Hii ni J5 TV Online ambapo kwa leo nimekutana na mchambuzi wa soka Ally Mayay Tembele tuweze kuzungumzia namna ambavyo GSM wameweza kudhamini ligi kuu ya NBC, lakini pia namna ambavyo wameweza kudhamini vilabu kadhaa hapa nchini Tanzania kwenye ligi kuu ya NBC. Nini maoni ya Ally Mayay Tembele ambaye leo tunataka tusikie kutoka kwake? GSM anafaulu vipi au na vilabu hivi vitanufaika vipi? Naitwa Emesto Eliudi, nyuma ya kamera yupo Didas Olang. GSM amedhamini timu kadhaa hapa Tanzania, lakini pia juzi tu ametangazwa kwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa competition ya ligi kuu kwa jinsi ilivyo, unadhani ni sahihi?
Watu lazima waelewe kwamba udhamini wala hauna shida. Udhamini huwa unakuwa na shida, yani kama ingekuwa wadhamini kwa wadhamini ndio wana shida, lakini kwenye masuala ya vilabu au kwenye swala la shirikisho wala hakuna shida yoyote, kwa sababu udhamini sponsorship kikubwa ni yule sponsor kama hivyo GSM ameshaona anataka nini, yeye anachotaka ni mileage, na kama hivyo NBC Premier League anapata mileage. Kwa hiyo kwenye udhamini wala hakuna shida. Shida huwa ipo ni kwenye umiliki. Kwa hiyo hata miongozo ile ambayo CAF walitoa kwenye CAF Club Licensing kuhusiana na hiyo nasema conflict of interest ni kwenye eneo la umiliki wa vilabu, ownership. Sponsorship wala haifanani na ownership. Ndio sababu unasema kwa mfano, ndo maana maelekezo ya CAF Club Competition, I mean hizi regulations zinaelezea kabisa kwamba CAF licensing inaelezea kabisa kwamba yani klabu haiwezi, mmiliki mmoja hawezi kuwa na timu mbili zinashiriki ligi moja, kitu ambacho ndio naona sababu jeshi la magereza haiwezekani kwa kuna magereza Mbeya, kwa kuna magereza Shinyanga, magereza Bukoba, maana yake ni mmiliki ni mmoja. Kwa hiyo lazima kutakuwa, yani haiwezekani, au JKT lazima iwe JKT moja. Ndio hiyo maelekezo kwa sababu ya umiliki, ownership. Lakini swala la sponsorship wala halina shida, kwa sababu kwenye masuala ya sponsorship kuna mikataba ambayo klabu au shirikisho linaingia. Anachotaka yeye sponsor ni mileage, kupata mileage, kitu ambacho GSM ukiona anaingiza fedha hizo 2.1B, maana yake ni kwamba ameshafanya tafiti, imeshaonekana kwamba atapata kile ambacho anachokitaka kwa maana ya kupata mileage na biashara kuendelea. Kwa hiyo hii ukiona udhamini unaongezeka kwenye klabu, kwenye ligi, ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinathibitisha ubora na yani ukubwa wa ligi yenyewe kwa maana ya brand. Leo hii tunazungumzia ligi kuu ya soka maarufu duniani. Ligi kuu ya soka nchini Uingereza ndio ligi maarufu kwa sababu ya kiwango cha investment kilichowekezwa. Kwa hiyo hivi tumeona GSM naye anaweka 2.1B kwenye udhamini, maana yake ni kwamba inaendelea kuthibitisha kwamba ligi yetu, thamani ya ligi yetu inaendelea kukua na ubora unaendelea kuwa bora. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatumika kwenye kufanya investors waingize fedha ni baada ya kuona kuna investor kaingiza fedha, kama ambavyo NBC waliingiza fedha, kama ambavyo Azam TV waliingiza fedha. Unaona GSM naye anaweka 2.1B kwa mwaka, unaweza ukashangaa makampuni mengine kaongezea, kwa sababu tayari imeshaonekana kwamba sasa hivi kwa kiasi fulani kuna kiwango cha weledi kimeanza kuonekana. Ndio sababu kampuni kubwa kama hizo unaona zinawekeza fedha. Yani hawezi akaweka fedha mtu sehemu ambayo hajui atapata nini, lakini as far as ana uhakika kwamba atapata mileage, ndio sababu sponsorship inaonekana inaongezeka.
Kusponsor hizi timu nyingi, kwa mfano Coastal Union Namungo, lakini pia wakiwemo Yanga wenyewe, hawezi kuhusika na namna ya upangaji wa matokeo kwa sababu wanaita ni sababu moja.
Wala hakuna shida, kwa sababu ndio kama nilivyozungumza, sponsorship na ownership ni vitu viwili tofauti. Yaani ingekuwa labda let's say Namungo ndio ina sponsor Geita, hiyo haiwezekani. Au labda Biashara United ndio ina sponsor Kagera, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini huyu ni sponsor ambaye ni kampuni tofauti, GSM. Kwa hiyo ana sponsor yeye kuamini kuweka fedha sponsorship pale, kuweka fedha pale, na lazima ieleweke pia. Unajua sponsorship yani it's a business, ni give and take. Yani anapata yeye anachotaka wakati klabu inapata inachotaka, kwa maana ya kutaka fedha, lakini yeye mwekezaji maana sponsor anapata anachotaka kwa maana ya kupata mileage. Kwa hiyo hata kwenye mikataba iko wazi, kwenye swala la sponsorship wala haina shida. Sponsor anaweza akasponsor, mbona ligi mbalimbali kunaweza kukuta ligi labda soka nchini Uingereza kuna timu vilabu viwili au vitatu vinaweza vikawa vinakuwa sponsored na benki moja. Kwa mfano Visa, nafikiri ni Visa card ina sponsor zaidi ya vilabu vitatu nchini Spain, nafikiri na Italia, zaidi ya vilabu vitatu, lakini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwenye sponsorship wala hakuna shida, sponsor anaweza akasponsor vilabu vyote, na hata wakati ule CAF wanitangaza kampuni ile ya Ilikuwa ya mafuta, kampuni ya mafuta ilikuwa ina sponsor, nakumbuka ilikuwa klabu bingwa, lakini mataifa mengine pia yalikuwa yanaruhusiwa kupata sponsorship ya makampuni hayo hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wala hakuna shida, kikubwa ni terms and condition. Kwa hiyo kwenye swala la sponsorship lazima ieleweke, sponsorship na ownership ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa GSM kusponsor Yanga, kusponsor Namungo, kusponsor Coast wala hakuna shida, kwa sababu ukienda kwenye terms and condition, kwenye mikataba ile makubaliano yaliyoingia ni mikataba ya kibiashara ambayo wewe nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi, na as far as tumekubaliana ninachokitaka mimi ni hichi. Kwa hiyo unakipata wewe ambaye ni sponsor, kwa maana kupata mileage, na yule klabu anachokipata ni hicho ambacho anakwenda kukitumia kwenye kuendesha shughuli za kila siku za mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinathibitisha kiwango cha weledi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza yani, na hivi vitu uzuri yani viko wazi duniani kote, vitu hivi vinafanyika. Kwa nini sisi tuogope wakati vitu vinafanyika? Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa, labda kwa sababu ndio mara ya kwanza watu wanaweza wakawa wanauliza kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi, lakini katika hali ya kawaida ni kitu cha kawaida tu. Siwezi kutaja brand nyingine, lakini kuna brand moja kubwa duniani hapa ambayo ya vinywaji hivi, vinywaji sio vinywaji vikali, vinywaji vya kawaida, imekuwa ina sponsor katika michezo, inaweza ikawa ina sponsor vilabu hata 10, hata katika sijui riadha inaweza ikawa ina sponsor washindani wanaoshindana hata watano, lakini wanakwenda kushindana, lakini wote wanakuwa sponsored na nani moja. Siku mara moja kwenye marathon tumeshashuhudia several times kwamba kampuni moja ina sponsor watu wanaoshindana zaidi ya 6.
Nadhani rahisi kwa klabu ya Simba kuweza kupata kibali kwake.
Of course when it comes to business, na watu ndio watu wanatakiwa waelewe, na hata wakati ule kuna mjadala ushawahi kuzungumzwa wakati ule, sijui chama hauzwi, sijui nini vitu gani. Kuna watu uliongea nao, tulishawahi kuongea, tukawaambia katika dunia ya sasa hakuna mchezaji yoyote ambaye hauzwi. Hakuna mchezaji yoyote duniani ambaye hauzwi. Mchezaji yoyote. Issue ni how much. Ukileta kiasi ambacho mimi mwenyewe nakuwa surprised, it's obvious, hata kama ndio nitauza tu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatakiwa wajue katika soka la sasa. Biashara ni negotiation, kwamba mkikubaliana, kwa sababu siku zote waga pande mbili, kila upande unaangalia kile ambacho inahitaji na upande mwingine unaangalia kile ambacho unahitaji. Mkikubaliana wala hakuna shida. Kwenye soka la sasa ambalo linaendeshwa kibiashara, sio linaendeshwa sisi kwa sisi ndo tunaanza kuona muono wa kibiashara ni kitu ambacho kinafanyika, kwa sababu kikubwa ni biashara. As far as unapata kile ambacho wewe unakihitaji na yule sponsor anapata kile anachokihitaji, wala hakuna shida.
Kwa timu ambazo zinapata hiyo nafasi ya kudhaminiwa na makampuni makubwa kama GSM, ni vitu gani ambavyo unaona kwamba watanufaika nacho zaidi?
Kunufaika nayo kwanza ile sponsorship yenyewe. Sponsorship kwa sababu kwa kiasi kikubwa inapunguza zile gharama za uendeshaji. Kwa maana utakumbuka hata misimu kadhaa iliyopita ulikuwa unaona kuna vilabu vinaweza kuteremka daraja au vikashindwa kuperform, sio kwa sababu labda ya viwango vya wachezaji. No, labda unakuta kwa sababu kuna wachezaji labda sijui 7 au 9 wanadai masuala ya mishahara, inaweza ikawa wakati mgumu. Kuna wakati Coastal Union kwa wakati fulani washawahi kufungwa goli 6-7 pale na Simba, ni kwa sababu walikuwa masuala ya kifedha ambayo walitoka Tanga wakafika saa 7 mchana Dar es Salaam, wanafika saa 7 mchana wanakwenda kula tu saa 8 wanaenda kucheza mechi na Simba wakafungwa 7. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vitakuwa vimeondoka kutokana na kiwango cha uwekezaji ambacho kinazidi kuongezeka kwa kiasi mbali Azam TV, NBC Premier League, lakini pia na hivyo vilabu vingine ambavyo kama hivyo labda GSM wameingia kwenye ligi, lakini pia na GSM ana sponsor. Maana yake ni kwamba gharama za uendeshaji wa klabu zinakuwa almost zimemalizwa, lakini panapokuwa gharama za uendeshaji yani zimekuwa controlled, maana yake ni kwamba concentration huwa inakuwa kwenye timu, ambako sasa mzigo mkubwa huwa unakuwa kwa wachezaji kwenye performance na benchi la ufundi ambao ndio wanasimamia technical issue inayohusika na masuala ya matokeo uwanjani.
Kwa idadi ya wadhamini ambao wanajitokeza kuweza kudhamini ligi kuu lakini pia na kudhamini vilabu mbalimbali, hii inaleta ishara gani kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania?
Kwa kweli ligi yetu ya kuu ya soka NBC Premier League inaendelea kuthibitika kwamba ni ligi achilia mbali umaarufu katika ukanda huu wa nchi za Eastern Central Africa, lakini naona inaendelea kukua na sasa hivi inawezekana kabisa katika ukanda wa Sub-Sahara Africa, nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, inawezekana tukawa sisi tunaongoza hili, kwa sababu ukitaka kujua hilo, angalia idadi ya makocha ambao wanaomba kufundisha vilabu wanakotoka, mataifa wanaotoka, angalia idadi ya wachezaji ambao wanatamani kuja kucheza ligi yetu, angalia na almost karibu kama hivi sasa hivi tumeshuhudia wachezaji karibuni almost zaidi ya asilimia 40, 50 wanategemewa na Timu zao za taifa. Sasa hiyo yenyewe na uwekezaji ambao unafanyika ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuthibitisha kwamba ligi yetu inakuwa inafuatiliwa na inaendelea kuwa bora, kwa sababu ubora wa ligi pamoja na kuangalia performance ya vilabu kwenye michuano ya klabu bingwa na CAF Champions League, lakini pia huwa inapimwa kwa kuangalia investment, yani kiwango cha uwekezaji kilichowekwa, lakini pia na namna ambavyo wachezaji kutoka mataifa mbalimbali wanaigombania. Kama hivi leo hii tunaona kila mchezaji duniani anatamani akacheze ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Kwa ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara imeonekana wachezaji wengi, ukiuliza, ukienda Zambia, ukienda Botswana, ukienda Angola, of course ndio, ukiachilia mbali South Africa, wengi watakwambia nikacheze Tanzania, labda akitoka hapa, na kwa sababu imeshaonekana kwamba hapa ni platform, kama vile kina Nonda Shabani alipitia hapa ndo akafanikiwa kwenda huko. Kwa hiyo imeshaonekana ni platform hapa ambayo watu wanaweza wakapita wakafanikiwa kwenda mbele zaidi kuliko kucheza katika ligi za mataifa mengine.
Ile siku GSM anaingia mkataba wa kudhamini ligi kuu ya NBC, walionekana viongozi wengi wa klabu ya Yanga ambao nao timu yao inadhaminiwa na GSM. Hii nini inakupa picha gani, inaashiria nini?
Of course ni kweli hiyo ilizua mjadala kwamba walionekana viongozi wa vilabu wengi wa Yanga, lakini jawabu ambalo lilikuwa mimi nafikiri ndio nikawa nimeona hivyo kwamba ni kwa sababu labda na wao pia wanadhaminiwa kwamba ni partner, kwa sababu siku hizi wanaita siku hizi ni business partner. Siku hizi hawaiti kama hivyo zamani labda sio udhamini, siku hizi wanaita partner, ni business partner. Kwa hiyo wakawepo pale na labda viongozi wa Namungo sijui, lakini kwa viongozi wa shirikisho na kumbuka taarifa ambayo ilikuwa mimi nilikuwa naifahamu kwamba viongozi wa shirikisho walikuwa hawapo, walio mwenyekiti of course na mimi nilikuwa wanakwenda kwenye mkutano mkuu wa CAF Egypt, kwa hiyo hawakuwepo, wakawepo makamu wa rais pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio vinauliza, yani watu wengi waliuliza, lakini to me naona wala sio issue, kwa sababu kikubwa ni uwakilishi na hivi vitu vinaendeshwa kwa uwazi. Kwa hiyo mimi wala sioni kama ni shida sana as far as uwakilishi ulikuwepo, na tunapozungumzia shirikisho TFF, maana yake ni kwamba ndio inayosimamia wanachama wake ambao hivi ni vilabu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa J5 TV Online, hayo ni machache tu ambayo tumetoka kuyapata kutoka kwa mchambuzi maarufu kabisa wa soka hapa nchini Tanzania, Ally Mayay Tembele, ambaye ametufafanulia kwa uzuri na namna ambavyo GSM wameweza kutia mkono katika ligi kuu ya NBC, lakini pia akiamini kwamba inaweza ikaleta maendeleo na manufaa kwa vilabu mbalimbali hapa nchini. Sasa je, vipi Simba watakubali kudhaminiwa na GSM? Ni swali lingine. Naitwa MS Eliud, nyuma ya kamera yupo Didas Olang. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya J5 TV Online ili uwe wa kwanza kupata matukio na habari mbalimbali zinazojiri barani Afrika, Tanzania, lakini duniani kwa ujumla.